Ni tribe gani huwezi date?
Waluhya.
Kwa nini?
Waluhya na kukula yao hapana, alafu sura zao haziendani na mimi.
So guys, tuko 2025. Nobody is telling you to udate mtu mwenye haupendi ama mtu mwenye unapenda ama mtu mwenye unataka. So we don't go for that, we go for the things that the girl have. Eh? Kaa wewe uko na nyash, obviously tunaenda hapo. Kaa uko na sura mzuri, hiyo sura ndio tunafuata na tabia pia. Hatuendi for like kitu haitupendezi, yani huwa hatufuatilii. Okay, let's continue. Let's continue. Hatutaki no hard feelings today.
Kweli, angalia kamera vizuri tuambie tena.
Ni ukweli sura zao na mimi haziendani na kukula kwao pia.
So tuko 2025 bado na huyu dem anaishi 2012. Hata si 2012, huyu dem anaishi maybe 205 huko. 205 kuna hii njaa ilitokeanga huko sehemu za Western huko hivyo, then kukawa kuna watu kadhaa walisafirishwa na lori wakapelekwa huko Busia. So far saa hii wao wameungana sana. Saa hii wao ni watu wakubwa sana huko Western. So I think huyu dem ni one of them wenye walisafirishwa. Huyu dem ni one of the generation wenye walitolewa maybe kwa another country wakapelekwa Western. So I don't blame him. Okay, let's continue.
Bride price yako ni ngapi?
12 million.
12 million. Ah,
Unaona mwenzake, yaani mwenye wako na yeye hadi anashangaa 12 million. We kuku mbili nikupee imekutosha bwana. 12 million ya nini? Eh, 12 million. Hadi mwenzake amesema hii ni gani? Okay, acha tu continue. Hatuna hard feelings leo.
we wacha. 12 million na hiyo economy ya Ruto.
Eh, kama haezani aende.
So now kama unataka 12 million bride price, tuseme bride price yako ni 12 million, kumaanisha hata kwa streets of Nairobi hautakuwa, utakuwa kwa streets of maybe Dubai, maybe Emirates, huko huko majuu huko hivyo, lakini maybe New York huko juu, Huko ndivyo 10 million at least mi nasema ukuwe huko, lakini hapa Kenya no, no, no. Hapa Kenya hiyo haiwezi make sense. Okay, let's continue.
Yeah.
Hebu penduka watu wakuangalie.
So hapo hivyo nataka uangalie vizuri.
So
Huyu dem anakaa butterfly. Aki walai anakaa butterfly. God one. I don't believe in God, but maybe this time round nita believe. So huyu dem anakaa butterfly. The way amejibeba na the way amejieka, you can tell huyu dem ana go a lot of things in her life. Okay, let's go.
ni tribe gani unaweza date basi?
Wajaka.
Eh, kwa nini?
Ah, wanajua mapenzi.
Amechange tena. Amesema Wajaka. Na let me tell you something. Unaona Wajaluo na Waluhya tuko kitu kimoja by the way. As you can see, hata vile unaona vile kunaenda, Wajaluo na Waluhya wako kitu kimoja. So you can't tell me that huwezi date Mluhya and the same time unataka kudate Mjaluo. Kumaanisha hapo machozi, machozi, machozi kila siku utakuwa unapitia mrembo. Okay, acha tumalizie, acha tumalizie. No hard feeling.
Penzi.
So anasema Wajaluo wanajua mapenzi kuliko Waluhya. Eh? Maybe mimi ndo nilizaliwa the wrong country. But mi nikiangalia hapa hivi, history hai make sense. Hmm? Huyu dem ako na upuzi. Huyu dem ni milayas, wale wenye wanakuambianga wale watu wa 2K kwa app fulani hapo hivyo. Hiyo app kama unataka hiyo app unaweza ni contact, I can send you, nitakutumia link ama nitakudirect utai download. Sasa hao huyu dem ni mmoja wa wale wenye wanakuwa kwa hiyo app. Bila kudanganya, bila kudanganya.